Sasa wajua, mtu anapomuoa mwanamke hususan, hata mimi kuna wakati nilikuwa na bahthi fulani au research ya taaddudi zawjat, kuoa zaidi ya mke mmoja, na ilikuwa ni research ndefu karibu peji 15 16, kwa sababu kuna akwali tofauti tofauti, lakini moja ambayo Sheikh Muhammad Muhammad Madani au Sheikh Mehrizi ambaye ni Muirani, katika kuzungumzia mambo ya taaddudi zawjat, Sheikh Mehrizi hakutaja, ijapokuwa amenukuu maneno ya Sheikh Muhammad Muhammad Madani akasema falsafa ya taaddudi zawjat.
Mhm.
Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna?
Mm.
Hakuanza na mmoja, ameanza mathna, amekwenda wa thulatha wa rubaa, fa in khiftum fawahida.
Mhm.
Hawa wamekuja kusema huyu wahida ni katika wale watu waliokuwa wameshaoa mmoja, ni mtu ambaye ana uzoefu wa maisha ya ndoa.
Ndio.
Sasa wakati ule, kwa sababu kulikuwa na tatizo la mayatima, kwa sababu vita, mayatima wanabaki peke yao.
Ndio.
Sasa kwa sababu kabla ya Uislamu kulikuwa kuna tabia zile familia, ndugu wa maiti, ikiwa mwanamume amekufa ameacha mke na watoto, ndugu huwa wanayataka yale mali. Sasa wanajaribu kumfinya huyu mwanamke maksudi yale mali wayapate.
Mhm.
Sasa ilikuwa ni tabia ile ikiendelea. Wakati wa Uislamu, ilipokuja Uislamu kutilia umuhimu mali ya mayatima, sasa kukawa baina alkhawfu waraja. Kwa maana sasa hawa wanaona huu Uislamu unatuhimiza tuangalie mayatima, tuwalee mayatima, tutunze mali yao, mwenye kula kama amekula moto. Sasa zilipokuja hizi wakawa wanawatunza mayatima vizuri, lakini kukawa na hii hofu sasa, kwa kuwa hawa mayatima wanakuwa ndani kuna mabinti, isitoshe kuna na huyu mama, sisi si maharim, iliingia toka, kwa sababu hawa wanahitaji mapenzi ya baba.
Mhm.
Ikiwa tutahitaji tutawapa kweli mapenzi ya baba, huku tusije tukaanguka katika haramu, kwa sababu si watoto wangu na huyu si mke wangu.
Sio watoto.
Ndipo hapa aya ikaja ikasema, hii hofu yenu mimi nitaiondosha kwa hapa, kwa kuwa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Ikiwa kuna hawa mayatima unaoangalia wewe, uko na wako ambaye unakaa naye vizuri, unahofia usije ukachanganya na mali ya wale ukala, usije ukawadhulumu hawa, basi muongeze yule, mchukue muongeze na huyu wako ndo awe mathna.
Mm.
Lakini ukihofia kule mpaka warubaa arudi kwa huyu huyu mmoja wako yani. Sasa hii ilikuwa hii hofu ya kuondosha nini? Kwa sababu hawa mayatima wasije wakakosa malezi.
Mm.
Sasa wao wanasema hii taaddudi zawjat, mimi sipo ni katika rai yao, naisherehesha wanavyosema. Falsafa ya taaddudi zawjat, mnajua maana taaddudi zawjat eh?
Mm.
Hamjui. Sasa mbona hamjauliza? Mnajua nini maana yake?
Linatamkwa.
Ha?
Taadudi zaujati, yani kuongeza idadi yani.
Bado halijafahamika. Sasa mmenyamaza, mimi naendelea, mimi najua linaeleweka. Taaddudi zawjati ni kuoa zaidi ya mke mmoja, yaani ni ule mtu ambaye yuko na wawili, watatu, wanne.
Kizungu kama Kiswahili.
Sasa kwa sababu ndio kwa ufupi nasema taaddudi zawjati ndio linakuwa ni rahisi kulitaja. Sasa kwa hiyo haya masala ya taaddudi zawjati imefahamika sasa. Na taaddudi zawjati wenyewe wanasema ni kwa sababu lengo ni hawa mayatima wapate malezi ya baba, yale walioyakosa mzee wao kuondoka wayapate kwa huyu mwenye kuwalea. Sasa siwaona mpaka tumeruhusiwa kuongeza wawili na watatu na wanne, si kwa maana haturuhusiwi kuongeza bila haya. Sema hii ni moja ya sababu muhimu, ijapokuwa wengine mpaka kina Dr. Muhammad Shahrur wao wamekuja wamefinya taaddudi zawjati ni hapa, ikiwa hakuna sababu hii,
Ah.
lakini wengine wamezifungua zaidi, wengine wasema hata hii mathna wa rubaa, kwa sababu katika Qur'ani ni kama vile Kiswahili, mimi naweza kukwambia shekhe, jana nimekuja zaidi ya mara 100 sijakupata shekhe. Si kwa maana ni mara 100 bwana, ni kwa maana nimekuja sana mpaka nimechoka.
Eh, eh.
Sasa katika Qur'ani mara nyingine utajwa idadi, si kwa maana ni hiyo idadi ya 4, hiyo amekwambia tu ukitaka wawili, watatu, wanne, zaidi ya hapo si ni wewe mwenyewe ukitaka kuongeza ongeza. Wengine wamekwenda hivyo yani. Sasa kwa hiyo wengine hawana idadi. Ukirudia, kuna baadhi ya mufasirina wasema pia mathna Si wawili, ni wawili wawili. Wawili wawili wamekuwa wanne. Thulatha, watatu watatu ni sita. Ukiongeza na wanne wamekuwa 10. Warubaa ni wanane, ukiongeza na 10 wamekuwa 18. Ikiwa kutakuwa kuna maslahi. Sipo hapo kwa yafaa wifi, mimi nasherehesha tu. Sasa lengo ilikuwa ni kwa sababu ya hawa watoto. Sasa utakuta Uislamu, tutarudi pale pale katika yale malezi, umuhimu wa malezi, kwa sababu malezi, tarbia ndiyo msingi wa jamii. Tukikosa haya malezi, ina maana jamii ndio pale utapata machokoraa, watoto wanazurura zurura, kwa sababu mama hana kitu. Mara nyingine anawatuma watoto ndio wakatandike nini msikitini waombe, yani watoto wanakuwa si watoto, na ndipo Uislamu ukatilia umuhimu. Sasa iwapo mtu atakuwa amemuoa huyu mama sawasawa, ni mjane ambaye amefiwa na mumewe au ameachwa, kwa lengo la kuwalea ni vizuri katika Uislamu wale baba wale watoto wasihisi
Mm.
kuwa wameondokewa na baba yao, wajue huyu ndo baba yetu, lakini si kwa maana kuwapokonye baba yao uchukue wewe ile. Pana wewe utakuwa ni baba kwa sababu umemuoa mama yao, ni maharimu zako, ikiwa ni mabinti huruhusiwi kuwaoa. Kwa hiyo ile fadhila za ubaba zipo, lakini ile haki ya uduuhum liabaihim ile itakuwa iko pale pale.
Mm. Kwa hiyo
Kwa hiyo kisheria kutabani hii kwa kuwa nimuite kwa jina langu ni makosa, na ndipo hata katika Uislamu wakaambiwa kwa kuwa la kulea ni vizuri, lakini muwape majina ya wazazi wao, mtoto ajue kwa kuwa babangu ni fulani, kwa sababu ukishampokonya umempokonya haki ya mzee wake, na lazima hii haki ibaki pale pale.
mm.
Na ndio hizi aya za Qur'ani ambazo mpaka zimekuja zimekutanishwa birrul walidaini na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuta ziko pamoja, yani kwa sababu ni kitu muhimu sana yani. Ndipo pale mtoto akiwa atakosa hii taa ya wazee wawili, utakuta mara nyingi maisha yake yanaharabatika, yani yanakuwa ni maisha hayaeleweki, maisha yasiyokuwa na mishiko yala yasiyokuwa na misingi, na ndipo ina maana ikawa tunasisitizwa sisi birrul walidain. Kwa hiyo kuwachukua kuwalea si tatizo, na haya masala ni marefu. Utakuta mara nyingine mfano babangu amekuja amemuoa huyu mama, huyu mama yuko na binti, huyu binti babangu ameshakuwa babake, lakini mimi na yeye tuna uhusiano gani? Tuna uhusiano hatuna?
Hamna,
Sasa si anamuita babangu baba na mimi namuita babangu baba, kwa nini tusiwe na uhusiano
anakuwa kama dada yako, lakini kama
kama? Kwa hiyo hili jina lake liwe zuri. Sisi katika Uislamu pia tumeambiwa wapeni watoto wenu majina mazuri. Sio mtu ati ni wakati wa ukame mtu akizaa anamuita mtoto wake shida. Si yapo kwetu.
sana.
Japokuwa alhamdulillah Lamu sijayaona, lakini kuna baadhi ya maeneo yapo utapata, kwa sababu mtu amezaliwa wakati wa neema atapewa lile jina. Lakini Uislamu unatuambia wapeni watoto wenu majina mazuri, watakwenda kuwashtaki mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine manake mtu wapewa jina hata kulitamka la waweza inabidi ulihifadhi, yani upate kazi ya kulihifadhi. Sasa tumeambiwa tuwape majina mazuri. Yeye mwenyewe akiwa na jina zuri si tatizo huku upande wa baba, kwa sababu baba ndio jina lake na yeye ni mtoto wa huyu baba, hakuna shida na wala ile tatizo. Ndipo katika Uislamu wanasema ukija katika upande wa wiratha, yule maiti aliyekufa, kuna watu wanaimrithi.
Mm.
Katika upande wetu unasema nini? Tunasema kwa kuwa Muislamu harithiwi na asiyekuwa Muislamu. Ikiwa Muislamu ana ndugu zake au ana watoto wake si Waislamu, wakifa hawa watoto hawatorithi. Lakini hawa watoto ambao ni si Waislamu wakifa, huyu baba yao au wazee wao ambao ni Waislamu watarithi. Kwa hiyo ile fadhila au ile cheo na daraja ya Uislamu iko pale pale, sio kwa maana huyu amepewa nasaba yake ni huyu basi itakuwa. Si ndizo zile hadithi nilizozisoma katika safina ya Nuh, yule anaitwa Abul Khair, yule ambaye alikuwa yuko katika shajara ya Banu Umayya mwenyewe akisema ashajara alkhabitha au ashajara almaluna, ule mti uliolaaniwa au ule mti mchafu ambao wa Banu Umayya, yeye akawa yuwalia. Al-Imamu Ridha salamullahi alayhi alipomuuliza kwa kuwa ni kitu gani kinachokuliza, akamwambia ya ibn Rasulillah, kwa nini nisilie na mimi nimetoka katika ashajara alkhabitha, mti mchafu au ashajara almal'una, mti uliolaaniwa. Ndipo Alimamu Ridha akamwambia anta minna ahla albayt, wewe umetokana na sisi ahlul bait. Kisha ndo akamalizia na ile ya hadithi, kwa kuwa yule ambaye atakuwa yuwafuata yale yetu basi yuko ndani ya, yani ni katika sisi. Sasa si kwa maana kwa kuwa mtu kwa sababu ya nasaba basi atakuwa, hapana. Ile nasaba itabaki pale pale, lakini madamu yeye ni mtu msafi, yeye yuko ataingia katika safina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, au safina ya Ahlul Bait au safina ya Nuh. Kwa hiyo kuitwa ataitwa jina la babake, wala hakuna tatizo fulani bin fulani. Ijapokuwa Kenya kidogo kuna tatizo. Kuna wakati nilimsikia mmoja katika wanaharakati kule pwani akisema kuna ndugu wawili, mmoja alislimu, mmoja alibaki si Muislamu. Sasa huyu mmoja mfano akawa waitwa mfano Muhammad Otieno, na huyu mmoja mfano Odinga Otieno. Walipokwenda kutaka kufuatilia mambo ya passport, huyo Odinga Otieno akapata, huyu Muhammad Otieno hakupata, wakawa wanamshuku Kenya wake kwa sababu hili jina la Muhammad. Yapo Kenya yetu, yapo ala kulli hal. Kuna aya ya Qur'ani yasema katika wale watu ambao wanapambana na haki, lakini baada ya kuwa wastaiqanatha anfusuhum, kwa maana ya kuwa wamefika katika natija kwa kuwa hii ndiyo haki, lakini wakaamua tu kuipinga, wale ndio masala yao mengine. Na unajua si rahisi mtu ambaye ana imani ya kitu fulani kumkinaisha hivi hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa msuni pia na niliingia ushia bado mdogo, lakini ilikuwa kuna mambo mingi mimi tukivutana sana na babangu, kwa sababu mzee wangu yeye ni shekhe na ilikuwa akikaa akifanya research akawa mshia. Sasa mimi ndo mtoto mkubwa wa kiume, ikawa anataka ana hamu mimi niwe mshia, na tukivutana mpaka wakati alipokuwa akifundisha upande wa madrasa ya kishia tuseme usiku ile baada al-maghrib. Sasa mimi huwa nimetoka mazoezi nimechelewa, huwa tukivutana, kwa nini uchelewe? Sasa unakuta si kazi rahisi. Ule mbabangu unajua wazi ananipendelea kheri, lakini kwa sababu wewe una kitu umekiamini, utakaa na marafiki zako hawa na mtu Abu Huraira sijui hawa hivi hawa hivi, yani unakuta kile kitu wewe umezaliwa nacho umekulia nacho, hakuna kitabu chochote ulichokisoma, lakini kwa sababu ni imani ya mtu. Ndipo jana ujuzi kuna klipu moja, kuna si shekhe kwa sababu sikumwona amevaa kanzu, amevaa suruali na shati. Sasa sijui ni shekhe au si shekhe, lakini akawa yozungumza vitu asema, tukirudi katika vitabu vyetu sawa sawa, ni hizi sihah au ni sunan hizi ambazo zinaitwa sahihi sahihi za kisuni, au zile sunan ambazo kuna zile mfano Sunan Abi Daud, Sunan kadha kadha, zile Sunan Ibn Majah, Sunan Tirmidhi, kisha kuna hizi sahih Muslim, Sahih Bukhari, Sahih Ibn Hibban zile. Sasa sema ukirudi katika hivi vitabu utakuja kupata sifa ambazo anazungumziwa khalifa wa pili kuhusu ushujaa, kuhusu ukarimu, kuhusu muamala na watu. Asema utapata ni sifa hakuna yoyote anayemfikia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Na ukiangalia ni kweli kuna baadhi ya mambo ambapo mtu ukitaja kwa kuwa amefanya ni mtu fulani, haiwezekani bwana Saidina Uthmani atafanya hivyo, ni mtume amefanya.
Mm.
Kwa sababu gani? Yani unakuta zile wanaona mtume kufanya kawaida, lakini hawa kwa sababu yani mtu imeshajengeka katika nafsi yake, hawa makhalifa wamewekwa juu ya mtume sallallahu alaihi wa alihi. Ndio akawa anajiuliza kwa nini basi Mwenyezi Mungu hakumtumiliza khalifa wa pili akatutumilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Mm.
Yeye mwenyewe yuamini hilo, lakini yeye mwenyewe pia ameshindwa kutoka pale alipo. Siona, yani si kazi rahisi. Wewe unafikiria ndio ile sisi siku zote tunasema ya Rabbi, mtu ukiongoka si kwa kuwa ati ni kwa ajili ya ushujaa wangu au ujanja wangu. Hapana bwana. Hii ni kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Wewe siku zote muombe Mwenyezi Mungu nionyeshe haki ilipo niifuate. Mtu aweza kuiona, lakini ndio ile summun bukmun umyun fahum la yubsirun, au ndio ile kamathali lhimari yahmilu asfara bisa mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayati.
La yubsir.
Kwa hiyo usifikirie ni kazi rahisi, si kazi rahisi bwana. Sheikh Ibn Taymiyyah ambaye ninamtaja, yule ambaye atakuwa na uwezo ende akasome Minhaju Sunna uangalie, hakuna sifa ya Imam Ali yoyote ambayo ataikubali.
Kitu kiko wazi, atakwambia maulama wote wasoma, ukitafuta wasema hivyo, ukitafuta yeye pekee aliyesema. Yani ni kwa kuwa alikuwa haoni, kwa kuwa ni haki, lakini ndio ile summun bukmun umyun, kuwa amekuwa kipofu, kiziwi, hasikii, haoni. Haya yote kwa kuwa haki si kazi rahisi. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipomwambia Imam Ali, akamwambia la in yahdiyallahu bika rajulan, Mwenyezi Mungu akikupa taufiki ukamuongoza mtu mmoja tu, khairun min ad-dunya wa ma fiha, au khairun mimma tala'at alayhi shams, yani ni bora kuliko kila kitu kilichokuwepo ndani ya dunia kama, kwa sababu si kitu chepesi. Kwa hiyo tusichukulie wepesi wepesi kwa kuwa ukimpa mtu hadithi mbili tatu basi ameshakuwa mshia. Hapana, ni kazi na inahitaji, wenyewe nakwambia ni jihadi. Ndipo niliwapa mfano wa Dr. Isam Imadi, ana kitabu chake pia kimoja kikubwa, sijui Intisarul Haq, kina peji zaidi ya 1000 nafikiri. Pia kuna na CD zipo, lakini CD sauti haikushika vizuri alipokuwa yuko katika challenge ya yeye na Uthman Khamis, mmoja katika wasomi wa Kiwahabi ambaye ni maarufu Kuwaiti na katika ulimwengu wa mtandao utampata, ijapokuwa mara leo wazungumza hili, mara kesho wazungumza hili, mara atakwambia Imam Sadiq alikuwa si faqihi, ilikuwa ni mtu ananukuu, mara leo atakwambia la, ilikuwa ni mtu ana madhhabi ya kifiqhi. Yani unakuta alichallenge na Uthman Khamisi, na Uthman Khamisi mwisho akakimbia. Lakini utapata huyu Dr. Isam Imadi akikupa historia yake akwambia, mimi nilikuwa mshia kupitia masala masala, nilianza imama nikakinai, nikaingia pili, nikaingia tatu, nikaingia mpaka kumaliza. Yani amechukua muda, si mambo ya siku mbili tatu. Nasema nilikuwa mshia nusu nusu, ikawa huku niko huku nachungulia mpaka nikaingia kamili kamili. Yani ndio ile anasema mguu nje mguu ndani, mpaka mwisho alhamdulillah akaingia full full. Ni mtaalamu sana wa katika elimu za hadithi. Kule alipokuwa Saudia amesoma, amemaliza jamia, amefundisha upande wa elimu za hadithi, akaja upande wa ushia pia akaendelea na elimu, lakini pia alichukua muda mpaka hivi sasa alhamdulillah yuko Qum na ana nini mihadhara, yuko na vitabu ameandika, msomi mzuri sana katika hadithi, lakini ni hivyo ameingia nusu nusu. Kwa hiyo tusimtuhumu yule mtu ambaye hajaingia tukafikiria kwa kuwa anapiga vita nini, la, inaweza ikawa si kwa sababu anapiga vita, bado ile nafsi haijapigwa tochi. Hilo swali la kwanza, sijui limekamilika. Swali la kwanza ambalo umeliuliza ndio la pili nilijibu. Hapa ukipita hapa roundabout hapa karibu mwezi nafikiri sasa kuanzia Ramadhani ianze, kuna watu wameweka spika pale wanazungumzia Bible. Mimi ninawashuku ni Waislamu au Wakristo. Utapata kuna vitu vizuri wanazungumza, mara nyingine hata ukipita kujaribu upulikize hiyo Ruhul Qudus unayoitaja wao ilikuwa kwa sababu wanasema al-abu wal-ibn wa Ruhul Qudus, yani Mungu Mwana, Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Kisha wanasema utatu katika umoja. Sasa yeye ndo alikuwa anauliza kwa kuwa je, itawezekana vipi utatu katika umoja? Ima ni umoja au ni utatu yani? Kwa sababu huwezi ukaniambia ni watatu lakini katika mmoja, yani ni kitu, yani hata akili kiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba huyu mwanadamu, ndo kama baadhi ya wasomi wanavyosema, mfano kina Said Kamal Haidar. Ukirudi mwanadamu sio kwamba amekuja ameumbwa tu hapa. Mwanadamu mpaka hapa alipofika amepitia, kuna mzunguko chungu mzima ameupitia. Ndio kuna baadhi ya mambo, tuchukue mfano mdogo ijapokuwa ni mambo marefu. Kuna wakati waweza kupita sehemu ni mara ya kwanza kupita, lakini ukahisi yale mazingira, yani hapa nishapita hapa, lakini utajaribu kuivuta ile picha, mboni haiji, nilipita wakati gani? Au mara nyingine waweza kupambana na mtu ukajaribu ukamwona, huyu nimeshamuona huyu, ukajaribu kuivuta ile picha ukaivuta ukakuta haiji. Mshawahi sijui kuona hivyo? Ya, basa baadhi wanasema inaweza ikawa umepita kweli, lakini katika yale maisha mengine sio haya. Ndo kuna aya ile ya Qur'ani yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwa kuwa amechukua ahadi kutoka kwa mitume na manabii kwa kuwa la yansurannahu, watamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Hii ahadi wameichukua Mtume, Mwenyezi Mungu ameichukua kulipokuwa wapi? Kwa Maana kulikuwa na maisha mengine mwanadamu alitofautisha kwa nilikuwa wapi, kwa sababu kila sehemu ilikuwa na mazingira yake. Sasa hii yote inathibitisha kwa kuwa mwanadamu sivyo sisi tunavyotarajia. Mwanadamu ana uwezo mmoja mkubwa sana. Kuna kisa kinatolewa na ni kisa cha kweli, anasema ni Imam Khomeini alikuwa